Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuyachunguza maandiko. Tulipoishia katika somo letu lililopita, tulipata kuona uungu wa Baba na Mwana. Hatimaye tukasema tumwangalie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko katika engo gani katika uungu? Katuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tuje tujifunze tena maandiko yako matakatifu. Roho wako Mtakatifu akapate kutufundisha na kutuongoza. Tutakapoenda kinyume na mapenzi yako Baba, utusamee na utusaidie Baba, tukapate kuelewa. Katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amena. Sasa tutaangalia mafungu pia yanayotuonyesha habari ya Roho Mtakatifu. Je, ni Mungu au sio Mungu? Asante. Fungu letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 fungu la 3 hadi la 4. Anasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Fungu la 4. Kilipokuwa kwako haikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa Petro anasema Hanania hakumdanganya mwanadamu, amemdanganya Mungu. Kwa hiyo fungu hili pia linatuthibitisha ya kwamba Hanania alimdanganya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu inaonyeshwa ni moja kwa moja, inathibitisha ya kwamba ni Mungu. Petro anasema kumdanganya Roho Mtakatifu ni kumdanganya Mungu. Hii ni ushahidi wa moja kwa moja kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Hanania hakumdanganya mwanadamu, bali alimdanganya Mungu, na kwa sababu alimdanganya Roho Mtakatifu, moja kwa moja alimdanganya Mungu. Pia fungu la pili tunasoma katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto ya kwanza, tunasoma Wakorinto ya kwanza 3 fungu la 17. Anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi. Hapa Bwana ni Roho, ulinganifu wa wazi kati ya Roho na Mungu. Bwana atamharibu mtu huyo. Pia katika kitabu cha Wakorinto tunathibitisho ya kwamba Bwana, mwili yetu ni hekalu takatifu. Mtu atakaye uharibu mwili huu, Bwana atamhukumu mtu huyo. Pia tukiangalia kitabu cha Zaburi, tukiangalia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 139 nalo fungu la 7 hadi la 8, anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Kwa hiyo fungu hili la Zaburi pia linatuonyesha kuwa Roho Mtakatifu ni mwenye uwepo kila mahali, ambayo ni sifa ya uungu. Mungu yupo kila mahali, Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa na sifa ya kiungu. Kwa hiyo tunapata kuona kabisa Roho Mtakatifu ni Mungu. Pia tukiangalia kitabu cha Wakorinto, tunaangalia kitabu cha Wakorinto ya kwanza 2:20. Wakorinto ya kwanza 2:10 hadi 11 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila ni Roho wa Mungu. Eh? Roho Mtakatifu anajua mambo ya ndani ya Mungu kwa sababu ni Mungu. Paulo anatuonyesha kwamba huyu anajua mambo ya kibinadamu kwa sababu ni mwanadamu, lakini Roho anajua mambo ya kiungu kwa sababu ni Mungu. Hakuna anayeweza kufasiri mambo ya ndani ya Mungu isipokuwa Roho, kwa sababu Roho ni Mungu. Pia tutaangalia katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 9:14, 9:14 sema, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu hapa anaitwa Roho wa milele, Roho wa milele, sifa nyingine ya kiungu. Roho wa milele pia ni sifa nyingine ya kiungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anabaki kuwa Mungu katika nafsi ya Mungu. Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi halisi ya Mungu na si nguvu tu. Wapo wengine wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Hapana, Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Sehemu ya uungu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho huongoza, hufundisha, huonya na kuchunguza mioyo. Kwa hiyo tumejaribu kuziona kazi za Roho, na hata Yesu alipokuwa akitaka kuondoka aliwaambia kabisa wanafunzi wake ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu atatufundisha, atatukumbusha kuyashika, na yeye Kristo atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Sasa hapa tumekwisha kuangalia pande zote tatu za uungu wa Mungu. Sasa tunachokuja kuangalia ni kwamba tunataka tuangalie tena katika Biblia mafungu yanayothibitisha uungu huu. Fungu letu la kwanza tutasoma katika kitabu cha Mathayo. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo 28 nalo fungu la 19. Mathayo 28:19. Mafungu haya yanatuonyesha namna ambavyo huu uungu unavyoweza kufanya kazi, Baba, Mwana na Roho. Mathayo 28 fungu la 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa Yesu mwenyewe anataja nafsi tatu kwa msingi mmoja wa kiungu la jina. Nafsi tatu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pia tukiangalia kitabu cha Wakorinto ya pili 13 fungu la 14 anasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushuhuda wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Paulo anamtaja Baba, anamtaja Yesu Kristo, anataja Roho Mtakatifu, wote katika mstari mmoja kwa ushirikiano wa kiungu. Hakuweza kutenganisha, aliweka umoja katika uungu. Pia tutakapoangalia katika kitabu cha Luka 3:21 hadi 22, Luka 3:21 hadi 22 anasema, ikiwa watu wote waliokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye aomba mbingu zifunuke, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kimwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa Hiyo hapa tunachokuja ukiona kwamba nafsi zote tatu zinaonekana wakati wa ubatizo wa Masihi. Yesu anabatizwa, Roho wa Mungu anashuka, Baba anasema kutoka mbinguni. Haya ni mafungu yanayotuonyesha kazi walizozifanya hizi nafsi tatu ambazo ndio zinakamilisha uungu wa Mungu. Pia tukiangalia kitabu cha Yohana 14 fungu 16 hadi 17 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haukumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mmemtambua, maana anakaa kwenu nanyi atakuwa ndani yenu. Yesu anamwomba Baba, naye Baba anamtuma Roho Mtakatifu. Hii inaonyesha nafsi tatu tofauti zikitenda kazi pamoja. Yaani Yesu anamwomba Baba, Baba anamtoa Roho, Roho anakaa ndani yetu. Ni nafsi tatu zikitenda kazi katika umoja. Pia tukiangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nafikiri ndio litakuwa fungu letu la mwisho. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 8 anasema ya kwamba kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha Baba, Mwana na Roho, na hauwezi kusema ni nafsi moja. Hapana. Biblia imepata kutuonyesha kabisa kwamba Mungu ni mmoja, ila katika nafsi tatu. Pia kuna swali la kujadili mimi na wewe. Je, ukifikiri kwa umakini, uungu wa Mungu ni rahisi kueleweka kama unavyoweza kudhani kwa akili zako? Swala ni kwamba kwa nguvu za kibinadamu, kwa ufahamu wetu sisi wa elimu za kidunia, ili kusoma uungu wa Mungu na ukaelewa siri ya Mungu, bado kwa watu wengi imewapa utata, kwa sababu hawajaamua moja kwa moja kumkabidhi Mungu maisha yao. Hawajaamua kusoma neno la Mungu na kutaka kutumia nguvu kutoka juu, bali kutumia utashi wao na nguvu zao. Kwa hiyo unaposoma kwa juu juu, unaposhindwa kuwa ni mtu ambaye unaweza ukawa unasoma maandiko na kuyafuatilia vizuri, unaweza ukasema mbona Yesu ndiyo Baba? Mbona Baba ndiyo yeye tu peke yake? Mbona Roho yule kama vile Yesu anamtumia na Baba anamtumia? La hasha, wote hufanya kazi katika umoja. Wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho, na hawa wote ni umoja. Sasa sisi tutaendelea kuyachunguza maandiko na Biblia pekee ndio kitabu kitakachoweza kutufundisha, kwa sababu wanadamu wengine huwapotosha wenzao, lakini Mungu ukimfata kwa haki na kweli, kwa kufunga na kuomba na kumlilia, hawezi kuacha kukupa Roho wake Mtakatifu akapate kukufundisha ili ukapate kuelewa hata siri za mbinguni. Sasa hitimisho la Biblia najaribu kutuonyesha ya kwamba Mungu ni mmoja, yupo katika nafsi tatu. Kila nafsi ni Mungu kamili. Baba ni Mungu kamili, Mwana ni Mungu kamili, Roho ni Mungu kamili asiyekuwa na mapungufu yoyote. Nafsi hizi hushirikiana kwa upendo kamili kwa wokovu wa mwanadamu. Katika wokovu wa mwanadamu, nafsi hizi hufanya kazi kwa pamoja ili mwanadamu akapate kuurithi uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu na akubariki sana unapoendelea kuyachunguza maandiko, unapoendelea kujifunza na kuachana na tabia za uovu tunapoelekea katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu.
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Lakini kama una swali, una nyongeza, kuna namna ambavyo tunaweza tukajadili kupitia maandiko matakatifu, usisite kudondosha komenti yako hapo chini ili tukapate kuendelea kujadili. Na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Tutaendelea kujifunza mambo mengi katika kitabu cha Mungu, na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tujifunze, uwe pamoja nasi, uendelee kutufundisha na Roho wako Baba uliyetuachia akapate kuendelea kutupa nguvu na uwezo mkuu. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amena. Karibu katika vipindi vingine. Bye bye.